Bwana, kama kinyume na matarajio hivi, ngoma imekuwa kati kwa kati.
Inaumiza sana. Inaumiza sana, lakini tuelewe kwamba ile timu kubwa, wale jamaa ni mabingwa, unajua. Ni mabingwa, wametumia uwezo wao. Cha ukweli lazima tuongee ukweli. Wametumia uwezo wao kutokana na ubingwa, ni uzoefu, na ni kweli sisi roho inatuuma. Umeona, kwa sababu
Mabingwa wamekutana na mabingwa wenzenu.
Mabingwa unajua sisi miaka mingapi hatujaingia mashindano haya. Tunaingia pamoja tunatolewa. Lakini sisi tunashukuru Mungu kwa sababu gani? Hajatufunga moja moja. Cha muhimu tuangalie kwa huko inakuwaje.
Kwa namna ambavyo umekubali uwezo wao, unaona safari ndio imeshawadia kwa Yanga.
Asubutu. Yanga sasa hivi unajua sasa hivi Yanga hapa ndo moto umewaka. Wenyewe hapa kwetu wamesuluhu. Sisi kule kwao tunaenda kuwafunga.
Lakini kwao kugumu.
Kugumu, kama ni kugumu tunaweka maji tunaroweka panalainika.
Wewe mnawaondosha.
Tunaondosha. Yaani hamna kipangamizi. Nasemaje? Kwamba kwao ni pagumu. Sisi tunaweka maji tunaroweka panaloa tunatia vyombo.
Waswahili wanasema kama umeshindwa asubuhi, jioni utaweza.
Riziki pia na riziki pia, riziki sio jioni wala mchana, hata usiku unapata riziki. Kinachokuja kwamba wale jamaa ni wazuri. Na kiukweli tuongee tu ukweli. Kimpira Yanga pale katikati kidogo pale nywea, tuongee tu kweli ya. Ila kwamba mradi tushaona kila kitu, tutakaa chini, watu watakaa ongee bwana, mapungufu ya Yanga ni haya, ni haya, ni haya. Tutatengeneza mfumo mzuri na kule kwa tutashinda.
Asante.
Shukrani.